Oya, mbona umechelewa sana? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa geto nafanya usafi.
Unaniangusha sana mwanangu. Yaani hadi umri huu bado tu unafanya mwenyewe usafi wa geto kwako?
Sasa nisipofanya mwenyewe nitafanyiwa na nani?
Si utafute demu wa kuishi naye awe anakufanyia usafi na kukupikia.
Hapo kwenye kutafuta demu ndo kuna shida.
Shida iko wapi?
Yaani kila demu nayejaribu kumtongoza anasema ana mtu wake. Hadi nimekata tamaa.
Tatizo lako unakosea. Kama unamtaka demu usimuulize kama ana boyfriend au hana. Kwanza siku hizi hakuna mambo ya kutongozana.
Kama hakuna mambo ya kutongozana, sasa nitapataje demu wa kuishi naye?
Siku hizi mambo yamerahisishwa bwana. Yaani demu ukishamtoa tu lunch tayari kashakuwa wako.
Acha utani Alex.
Sio utani mzee, ukitumia hiyo njia utampata demu yoyote unayemtaka bila hata kutumia nguvu.
Kwa hiyo hata yule demu aliyesimama pale unaweza kumpata kwa hiyo style?
Yule dakika 0 tu anaingia box. Kama una buku 5 hapo, hebu nipe nikuonyeshe mfano.
Sasa hiyo buku tano ya nini?
Hiyo buku 5 si ya lunch. Naenda kumnunulia tu chips yai na soda, alafu mambo mengine yanaendelea.
Nakukubali mwanangu, chukua nenda kaniwakilisha.
Chukua notes kabisa, sitaki baadaye uje kuniuliza nilimpataje. Mambo mrembo.
Poa.
Samahani, kuna jambo nataka kuzungumza na wewe kama hutojali.
Sawa, lakini subiri kwanza nipokee simu.
Haina noma, we pokea tu.
Halo.
Hello mwanangu, wale mafundi umeshatumia hela yao?
Ndiyo, nimewatumia milioni 10 na wakimaliza kazi nitawatumia milioni 10 iliyobaki.
Sawa, basi njoo nyumbani sasa hivi tupate chakula cha mchana pamoja.
Siwezi kuwahi sasa hivi kwa sababu gari yangu ipo kaosh.
Basi usijali mwanangu, tutajumuika pamoja usiku.
Sawa mama, uwe na mchana mwema.
Na kwako pia mwanangu.
Ehe, ulikuwa unasemaje?
Hapana, nilikuwa nakusalimia tu.